Boko imetokana na nini?
Hii boko hii nani tena anipiga simu saizi?
Mhm.
Hii boko hii bwana, yani nani ya Asha jina la bibi marehemu bibi yangu.
Ndio.
Mzaa mama. Ili boko hili nimepewa tu kwa sababu nahisi kutokana na mwili. Ni kiwewe huyo. Sijampata bana, mimi na kazi. Haya baadaye. Umeona? Kiwewe ndo kanipa. Tulikuwa tuna tamthilia tunashuti. Akasema Asha Boko punguza kipigo, nilikuwa nampiga. Asha Boko punguza kichapo, Asha Boko punguza kichapo. Kwa hiyo ikapita moja kwa moja watu tena kwa sababu mara kwanza nilikuwa naitwa Mr. Swila. Kuna tamthilia tulishuti na mzee Mogo Mchungu, nikaitwa Mr.
Eh.
Swila. Ndio tamthilia yangu ya kwanza hiyo.
Okay.
Ya pili sasa ndio hiyo ambaye nani akaniambia Asha Boko punguza kichapo. Kwa hiyo alipotumia hiyo Boko jina bibi yangu, Asha jina bibi yangu, Boko jina ambayo kanipa yeye kutokana na mwili. Kwa hiyo sikuona shida kuendelea kuitumia lile jina na watu wakiniona Asha Boko, Asha Boko, nikaona basi hili ndio jina langu la kulia msosi.
Sasa ulianzaje kuingia kwenye sanaa au nani alikushawishi ama ilikuwa kuwaje kuingia?
Yaani kwenye sanaa, kama kwenye sanaa mimi nilikuwa nikikaa hivi labda na ndugu zangu tunapiga story. Yaani watoto watapiga story, watu hawatocheka, lakini nikiingia mimi ndio nikianza kupiga story, watu wanacheka ambao hawana.
Ndio.
Sasa ikawa hivyo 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 hivyo, ikafikia hatua kukaa kuna watu kukaole kule nani, kuna kina Mogo Mchungu kipindi kile, kina Mzee Pwagu marehemu, Mwenyezi Mungu awarehemu, kina Mzee Kipala. Kwa hiyo sasa na mimi sasa nikawa navutiwa ile nikiongea na mtu, wewe msanii, wewe unaonekana kama msanii. Kwa hiyo na mimi kidogo kidogo ikawa inaniingia, mwisho wa siku nikasema ngoja na mimi niende, huenda ikawa na kipaji. Kwa nini nikipiga story na watu wanacheka?